Yep, watu wangu natumai mko poa, natumai mko wazima, natumai mna feel good, natumai mko sawa. So today niko hapa, kuna story nataka tuongelee hapa about maisha ambayo tunaishi ya kawaida, maisha ambayo tunaishi in peace, au maisha ambayo tunaishi mazuri. Ni vitu gani ambavyo vinafanya maisha yetu tunayaishi? The first thing, maisha ambayo unaishi mazuri ni kwa sababu God ameamua uishi maisha mazuri, amekubless, ameamua uweze kuwa kionyesho katika familia ama uweze kuwa kionyesho katika maisha yako ambao watu wengine wanakufuata kutoka nyuma. Ndio maana unaishi vizuri na si kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu ameamua hivyo. Kuna maisha ambayo tunataka kuyaishi, lakini unakuta watu wengine wanataka waturudishe nyuma. Sio watu wote wanataka tuendelee. Watu wengine wanataka waturudishe wapi? Back, ambapo tunang'ang'ana kutoka, lakini wengine wanataka kuturudisha huko nyuma. Naongea hivi ninamaanisha kwamba unapokuwa kwenye msimamo wa kimaisha, hakuna mtu ambaye anataka kurudi nyuma. Kila mtu yupo busy kupambana aende mbele. Hamna, sidhani kama kuna mtu, labda atakuwa ni mchawi. Maana mchawi yeye maybe hataki maendeleo, lakini siwezi kusema hataki maendeleo sababu na yeye sijui kuroga kwake kule ni kupata maendeleo maybe, sijui. Lakini hakuna mtu ambaye anataka maisha yake yarudi nyuma, anataka maisha yaende mbele. Maisha hamna mtu anayetaka yarudi wapi? Back. Anataka yaende mbele. So watu wanakuja kwenye maisha yetu wengine kutaka kuturudisha nyuma. Sio kila mtu ambaye unaishi naye, awe ni rafiki yako, awe ni mke wako, awe ni ndugu yako, tuseme mtu yeyote, sio wote wanataka uendelee. Sio wote wanataka wakuone ukiwa unaendelea. Wengine wanataka wakuone ukiteseka, ukiwa kwa shida, ukiwa kwa mateso, ndio furaha yao. Sijui kama unanipata. Kuna watu ambao ni wa karibu yako ambao wanataka wakuone ukiteseka, ukirudi nyuma ndio furaha yao. Wanatamani hata wakupoteze. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza mpaka ile siku Mungu atasema sasa imetosha, naamua nikuchukue wewe. Hiyo ndio siku ambayo wewe utatoka duniani. Lakini for now hamna mtu anaweza kukusambaratisha. Ni Mungu peke yake anaweza sema wakati wako umefika sasa wa kurudi pale ambapo ulitoka. Kwa hiyo kila mtu unayemuona, rafiki yako awe nani, sio wote wanakuwazia mazuri kwenye maisha yako. Na ogopa sana rafiki ama mtu wa karibu sana ambao unamheshimu, ambao unajua huyu anasikia uchungu wangu, huyu anahisi uchungu wangu ambao wakati ambapo niko kwenye shida na upitia. Hamna, wengine wanaigiza, lakini unakuta hamna. Kwa hiyo sasa msemo wangu ni hivi, huyu uliye naye ndio adui wa kwanza katika maisha yako. Kwa hiyo sisemi umteme ama afanye nini, inatakiwa ujue kwamba maisha yako ni yako. Jielewe kwanza, wewe ni wewe. Hamna mtu before ujuane na watu wote ulikuwa ni wewe peke yake personal. Kwa hiyo sasa vitu vingine usipende kukurupuka kusema kwa watu, hata kama unamwamini aje, hata kama ni nani. Kuna mpaka ambao unatakiwa ufikie, useme huu sasa si vitu vingine siwezi kuvitamka, hata kama ni kwa mke wako. Sikufundishi kwamba usiseme, sema wewe ukijisikia, lakini ninakwambia hivi vitu vingine Kuna muda unatakiwa uwe na mpaka navyo, maana hao hao tunaoishi nao, hao hao watu wa karibu wetu ndo maadui zikitimia. Ni siku haijafika, huyo ndio anakuwa adui mkubwa katika maisha yako ama katika life history yako, anaijua kila kitu. Kwa hiyo akiamua kukuweka chemba, wewe hauna chochote. Sijui tumeelewana. Mimi nitafikia hapo. Kama umenielewa, utakuwa umenielewa vizuri. Ni Chief James. Naomba usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Hii ni channel yako, channel pendwa, na kuomba pale ambapo unaona tunakosea, tunaenda nje na mpaka, tafadhali usisite kusema, tuambie, tutarekebisha. Asanteni sana. Thank you for watching. Thank you for subscribing. Thank you for new subscribe here. Welcome your channel.